Ndio maana leo kuuliza hivi, kwa nini watu ambao wanashika kamera au ambao wanafanya media waka hawaangushi na nguvu za Mungu? Na ndio sababu mnaulizwa hivi. Kwamba mchungaji kama anaombea power, pokea nguvu za Mungu, lakini mtu mwenye kamera yuko standby, anashikilia vizuri tu. Wengine wanaanguka wanafall, lakini jamaa ameshikilia vizuri, yuko stable. Me as a man of God, I believe one thing. Life always begins in the spirit, then it came to the physicality. Maisha yanaanzia rohoni, yanakuja mwilini. Na kila mtu anachokifanya katika ufalme wa Mungu, iwe ni kwenye media, iwe ni kwenye kwaya, iwe ni kwenye chochote kile ambacho anakifanya katika kazi ya Mungu, lazima kianzie rohoni, alafu kije mwilini. Mambo yakianzia mwilini, alafu yakitaka yapelekwe rohoni, huwa yanakuwa ni magumu sana. Sisi ambao tunafanya kazi kwenye makanisa, tunafanya kazi na mtumishi wa Mungu au watumishi wa Mungu, ambao watumishi hao ambao tunafanya nao kazi, wao wanaanzia rohoni, alafu wanakuja mwilini. Alafu sisi ambao tunafanya kazi za technical, mara nyingi, sio mara zote, ila mara nyingi tunaanzia mwilini, alafu tunataka tukipeleke kitu rohoni. Wao wachungaji au watumishi ambao wanafanya nao kazi wanatokea rohoni, alafu wanakuja mwilini. Na kwa kuwa wao wanatokea rohoni, the Bible says mambo ya rohoni hayatambulikani kwa mtu wa mwilini. Na kwa kuwa hayatambulikani kwa mtu wa mwilini, kila wakati, kila leo patakuwa na mkanganyiko kati ya watu wanaotokea rohoni kuja mwilini na wanaotokea mwilini kwenda rohoni. Mtu anayeshika kamera anatamani kucapture the physical things kizuri. Mtu anayehubiri anatamani kudeliver a spiritual thing kizuri. So nikimuingiza rohoni ndo akaanguka chini, tumekosa picha nzuri. Kwa hiyo inabidi abakie mwilini. Ila mimi na wengine wote watuingie rohoni. Yaani mimi kama mchungaji nikiwa natoa baraka, nikiwa natoa nguvu za Mungu, nikiwa natoa chochote kile ambacho nakiachilia, nachagua na napangua kabisa, hii kiende kwa fulani na fulani na fulani, huyu kisimguse, huyu kisimguse, huyu kimguse. Watu wa rohoni wanafahamu hiyo, wanajua kabisa kwamba the power of God or anything spiritual, una direct wewe ukiende sehemu gani, unamwelekezea nani, nani umwache, nani umgawie, nani umwache. Kwa hiyo yule ambaye ameshikilia kamera siku zote, huwezi kumpatia nguvu za Mungu, huwezi kumpelekea power, kwa sababu ukimpelekea nguvu akianguka chini, umekosa shuti. So inabidi nimchague hii kitu nimgawie huyu, ikifika hapa ikome kidogo, imruke iende kwa fulani, imruke iende kwa fulani. Kwa hiyo yule ambaye ameshikilia kamera siku zote atakuwa kwenye ibada, tunamtaka abaki mwilini ili aweze kucapture the events of physical. Lakini mimi as a man of God nakuwa na operate spiritually. So kama ikitokea mimi na huyu tunafanya kazi pamoja, niamini mimi, kila siku kutakuwa na a little bit of mbishano, kwa sababu mimi nataka nipate signal za kiroho, lakini yeye anataka atafute signal za kimwili. Mpaka kesho patakuwa na conflict, na ndio maana changamoto kubwa sana kwenye makanisa ya leo, wachungaji na watu wa production au watu wa media waka haunaga maelewano makubwa sana.